Usimamizi wa kandanda umelaumiwa kwa kutoweka mifumo mizuri ya kutambua na kulea vipaji vya soka. Wachezaji mahiri wa kandanda humu nchini kama vile Denis Oliech, Mac Donald Mariga na nahodha wa Harambee Stars Victor Wanyama walitambuliwa wakiwa wangali shuleni, na ikiwa mikakati mwafaka itawekwa shuleni basi huenda hali ya soka ikaimarika katika miaka ijayo.
Kwa muda mrefu sasa vilabu vya humu nchini vimetumia michezo ya shule kama chambo cha kunasa vipaji kutoka mashinani. Hivyo basi kuwepo na haja ya kuweka mikakati muafaka shuleni ili kusaidia kukuza vipaji hivyo. Express Soccer ni mojawapo ya mipango inayowasaidia watoto wa shule kutambua na kulea vipaji vyao. Mpango huo ulianzishwa mnamo mwaka 2011 na Morris Olum ambaye alikuwa mchezaji kandanda.
We believe that children are so passionate, children love football all over the world. But the best way to develop such talent is by identifying the institution where they go to.
Hapa watoto kuanzia umri wa miaka 4 hupitia mafunzo maalum katika shule zao, jambo linalowapa fursa ya kupatiliza udongo ukiwa ungali maji.
Children are talented, but unless they're given the opportunity and a better training methodology, children are the better football players.
Kituo hicho kiliandaa mashindano ya kandanda katika shule ya Hillcrest hapa Nairobi yaliyoleta pamoja shule 7 zilizo chini ya mwavuli wa Express Soccer, jambo ambalo hufanyika kila ifikapo mwisho wa muhula.
This academy has helped us so much. In the slums, when we come here, we avoid drugs. Drugs has killed so many people. So we are here to express our talents.
Football is a talent, yes, but you should be even better. You should be maintaining and comparing both of them, education and football, so that when you grow up, you can have a brighter future.
Timu zilizoshinda pamoja na wachezaji walioshamiri walitunukiwa vikombe, medali na vyeti. Abula Ahmed, KTN Michezo.